Shalom mtu wa Mungu popote pale ulipo, ni siku nyingine tena Mungu ametupa neema ya kuwepo katika studio za Huduma ya Ukombozi mchana wa leo, na kubwa zaidi tuko hapa kwa ajili ya kukukaribisha katika ibada ya siku ya kesho. Hakika tupo katika wiki ya ukombozi wa uchumi, na tuliona jinsi ambavyo Mungu alimtumia nabii wake siku ya Jumanne, jana Alhamisi, na hatimaye siku ya tatu kesho Jumamosi. Ni siku ya kuchukua hatua yako kwa ajili ya kufika, kwa ajili ya kukombolewa katika eneo la kiuchumi. Tumeona jinsi ambavyo mafundisho ya mtu wa Mungu Nabii Rabi Kioo yalianza kubadilisha watu, yalianza kufanya watu kuona katika siku hizi sita ni siku za moto kweli kweli, kuelekea siku ambayo itakuwa ni ya mwisho kabisa, siku ya sita ambayo itakuwa ni Jumamosi ijayo. Lakini pia jambo ambalo Tony tunamkumbusha tu mtazamaji wakati tunaelekea siku kesho ya tatu, tunamkumbusha kwamba mtumishi wa Mungu Nabii Rabi Kioo alitoa maelekezo kwamba siku ya mwisho ya ibada hii ambayo itakuwa ni Jumamosi ijayo, tutatoa sadaka ya kushikiwa viti, na mtumishi wa Mungu ametoa maelezo ya sadaka hiyo kwamba maelezo ya sadaka hiyo siku ya mwisho ndio yanakwenda kumaliza kila tego lolote ambalo liliwekwa na ibilisi katika maisha yako, katika uchumi wako, katika eneo lako la kifedha.
Mm.
Tuliona jinsi ambavyo watu wanafunguliwa. Tony, wewe ni shahidi.
Kabisa kabisa kabisa. Jana ni siku ambayo ilikuwa ni ya tofauti sana, tofauti na Jumanne ambayo ilikuwa siku ya kwanza, lakini jana siku ya pili ilikuwa ni siku ya tofauti sana.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Wengi sana walifunguliwa na ushuhuda pia unazidi kufurika kwa kasi sana, kwa sababu hata katika mahojiano jana kuna baadhi pia ya watu wote ambao tumewafanyia mahojiano pale, kila mmoja alizungumza na kukiri kwa nafasi yake kwamba binafsi mimi baada ya mafundisho siku ya leo kuna namna nimefunguka kwa sehemu fulani, au kuna namna pia nimeelewa kwa sehemu fulani kwamba kumbe nilikuwa nakosea sana, au kumbe nilikuwa naenda vibaya sana, lakini baada ya mafundisho tu kila mtu ametoka na ushuhuda wake binafsi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Ungesema kwamba uoji ukumbi mzima wa maelfu ya watu wale, kila mmoja tayari alishapata uelewa kabisa.
Ndio. Kabisa kabisa. Naam.
Lakini pia kwa wachache wale tu imetupa kufahamu kwamba kumbe kuna watu ambao walikuwa wanaenda ndivyo sivyo, lakini katika ibada hii ya ukombozi wa uchumi kuna namna wanafunguliwa kwa kasi na viwango vikubwa sana sana sana.
Unataka kuniambia Tony, licha tu ya muda wa deliverance, muda wa ufungulivu ule, lakini yale mafundisho tu nabii anayoyafundisha pale yanawatoa watu kwenye giza.
Kabisa.
Mtu ulikuwa upo kwenye giza, unapata fedha lakini hujui namna gani ya kumanage zile fedha zako, kutumia, kuweka akiba, kufanya kila kitu. Ni masomo ambayo nabii anayafundisha kwa siku hizi sita. Na nikwambie tu mtu wa Mungu kwamba usipange kukosa katika siku zote, kwa sababu pengine katika siku zote hizi kuna siku yako ambayo Mungu ameipanga amechagua kwa ajili ya kukufungua. Kwa hiyo ukisema kwamba umekuja Jumanne, umekuja Alhamisi, unaikosa Jumamosi, unapishana na ushuhuda wako, unapishana na muujiza wako, kwa sababu katika siku zote ambazo Mungu amempa nabii wake katika maono ya kufanya ibada hiyo ya ukombozi wa uchumi, kumbuka katika siku sita hizo kuna siku yako moja, na hauwezi jua hiyo siku yako moja ni lini.
Kabisa. Kabisa.
Pengine ni Jumanne, pengine ni Jumamosi, pengine ni Alhamisi. Ndio maana tunakuambia kwamba usipange kukosa. Nabii akitangaza siku sita, njoo hizo siku sita zote, hakika utamuona Mungu, kwa sababu ndani ya hizo siku sita kuna siku yako moja. Kwa hiyo siku ya kesho ni siku nzuri kabisa ambayo utafika mapema kabisa majira ya saa 4 pale ukumbini, utajiunganisha na vipindi vyote ikiwemo vipindi vya sifa, kuabudu, vipindi vya maombi ya vita, maombi ya toba na mengine mengi ambayo yatakuwa na nabii atakapopanda, hakika utakwenda kumuona Mungu, mtu wa Mungu. Kikubwa ni imani yako. Na nabii jana alikuwa anazungumza jambo moja la msingi sana.
Kabisa. Ndio.
Nabii alikuwa anasema kikubwa ni imani yako.
Imani.
Imani yako inaamua kila kitu. Je, katika ibada ya siku hizi sita, imani yako umeiweka katika eneo gani?
Kabisa.
Kwamba imani yako unatakiwa kuiweka katika siku hizi sita, lazima nikamuone Mungu. Lazima nikamuone Mungu. Na unamuonaje Mungu? Unamuona Mungu kwa kupata mafundisho, unamuona na Mungu kwa kufanyiwa deliverance, ufungulivu ambao ule ufungulivu utakutoa kwenye vifungo ambavyo adui alikuweka kwa muda mrefu.
Kabisa.
Ndio.
Yes, kikubwa tu watu wa Mungu na ambaye pengine mnatutazama saa hizi, ambao pengine mmekuwa mkihudhuria ibada hii ya ukombozi wa uchumi, kikubwa tu mimi ni wasii au tuwasii kwamba usikate tamaa.
Ndio. Na. Ndio.
Usikate tamaa. Kwa nini? Kwa sababu kama Jumanne ulikuja pengine hujaonekaniwa, Alhamisi jana ulikuja pengine hujaonekaniwa, basi kesho Jumamosi pengine ni siku yako.
Ndio. Ni siku yako.
Pengine ni siku yako. Lakini Hakikisha tu siku zote sita unazikamilisha, kwa kuwa huwezi amini, pengine hata siku yako isiyo hizi siku za katikati hapa ikawa siku ya mwisho kabisa.
Ndio. Siku ya mwisho kabisa. Huwezi jua.
Ikawa siku yako, huwezi jua.
Sasa cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba yale maono yote ambayo nabii amepewa kwa ajili ya ibada hizi siku zote unazitekeleza.
Yes. Ndio. Kabisa.
Na jambo kubwa ambalo nabii alikuwa anasema siku ya jana, nikimnukuu, anasema kwamba ukifata masharti yake, ukifata maelekezo yake jinsi anavyokuambia, lazima umuone Mungu.
Ndio. Kabisa.
Lazima umuone Mungu.
Ni lazima umuone Mungu kwa sababu kumbuka kwamba anachokisema nabii kile ni kinywa cha Mungu kinatamka.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo asemi kwa sababu ameamua kusema.
Ameamua kusema hapana.
Hapana, anasema kwa sababu ni anafuata mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Naam.
Kwa hiyo anapozungumza, kumbuka kwamba ni kinywa cha Mungu chenyewe kinachosema kupitia nabii wake. Kwa hiyo kile anachokisema, maelezo yote anayoyatoa, hakikisha tu kwamba unayatekeleza, unayafanyia kazi, na hakika utauona mkono wa Mungu ukifanya jambo katika maisha yako.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Sisi tusio wasemaji sana, mtu wa Mungu, tukwambie tu kesho ni Jumamosi na ni Jumamosi yako. Chukua hatua, njoo na familia yako, njoo na watoto wako, waleteni wagonjwa, watafunguliwa. Tumeona namna ambavyo madhabahu ile imekuwa ikirejesha uhai kwa watu wengi ambao wamekuwa wakifika pale. Kwa hiyo man of God ambao unaitazama saa hii huduma ya ukombozi, tukwambie kwamba si mambo ya kusadikika. Njoo ujionee kwa macho yako, njoo umuone Mungu wa kweli katika madhabahu ya kweli, katika nabii wa kweli anayemtumia nabii wake, Nabii Rabieli Akio. Ni nabii wa kizazi cha sasa, ni nabii anayekwenda kubadilisha maisha yako, ni nabii anaenda kukuambia ukweli wote katika maisha yako, ni nabii ambaye mara nyingi anapofundisha pia, mtu wa Mungu Tony anasema kabisa, ninachokizungumza sasa, ninachokufundisha sasa itachukua miaka, karne na karne kuja kupata ukweli ninaosema.
Kuja kabisa. Na ni sahihi kwa sababu sio kila mtu anaongea ukweli.
Na ndio.
Tunafahamu hilo kwa sababu wengi baadhi au tuseme wengi huwa wanapindisha pengine kwa kuogopa kupoteza maybe watu, kutokuambia watu ukweli, lakini ukijaribu kufuatilia mafundisho na kile anachokisema huwa mara zote Nabii Rabieli Akio huwa anazungumza ukweli mtupu, na ni kweli na ni sahihi kabisa kwamba usiposikiliza ya sasa itachukua muda mrefu sana kuja kupata mtu wa kusema ukweli.
Ndio. Watu. Ndio. Ndio. Na tukwambie tu kama ndo kama mara ya kwanza unafuatilia huduma ya ukombozi, hukuwahi kufika katika hekalu la jipya la huduma ya ukombozi, tupo Maji ya Chai, Arusha, Tanzania. Kituo kinafahamika kwa jina la Sabato. Kama ukipanda gari kutoka Arusha mjini, panda hizi COVID hizi Costa, mwambie tu niache Maji ya Chai Sabato au kwa Nabii Rabieli, na utaachwa tu pale, kwani hakuna mtu asiyefahamu. Majira ni saa 4 asubuhi, fika pale, tutakutana. Kwa wewe ambao unatazama kutoka nje ya mkoa na unatazama kutoka nje ya nchi, tutakuwa pia live kuanzia majira ya saa 8 pale, na tutakuletea mubashara kile ambacho kinaendelea. Sisi tukakuletee tu baadhi ya mambo, matendo makuu ambayo yamekuwa yakitendeka pale madhabahuni pa Bwana. Tukutakia wakati mwema na maandalizi mema kuelekea siku ya kesho. Mimi ni Mani Michael, mwenzangu ni tukutakia wakati mwema.
MC Tony.